Habari, kwa jina naitwa Rukia Ali. Leo nipo soko la Bagamoyo, nipo na moja kati ya wafanyabiashara wa soko la zamani Bagamoyo. Kama tunavyoona hapa, tunaweza kuona kazi zake mbalimbali. Tunaweza kujua mawili matatu kupitia yeye, atajitambulisha na atatueleza kazi yake ameanza lini. Tutajua mengi kuhusu yeye mwenyewe zaidi, atajieleza. Habari kaka.
Safi kabisa.
Tunaomba ujitambulishe jina lako ili watazamaji wetu wapate kukujua.
Mimi naitwa Vincent Tindo Lichanda, ni msanii wa hapa soko la zamani hapa Bagamoyo, na mimi ni msanii ambaye nina muda mrefu kidogo katika kazi hii. Nimeanza toka mwaka 1995 ningali na umri wa miaka, yani ni mdogo sana. Wakati naenda shule ya msingi, nikirudi najifundisha kushonga kutoka kwa baba yangu. Hadi sasa naendelea na kazi hiyo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza jina lake, na unakutana na changamoto gani kwenye kazi yako hii ya uchongaji?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto mojawapo kwa mfano katika mauzo, watalii wa ndani ni wachache sana. Sana sana tunategemea watalii kutoka nje, haswa haswa wale wageni kutoka nchi za labda Marekani, labda Ulaya, bara la Asia, Australia, wanakuja hapa kwa msimu labda kuanzia mwezi wa 6, wakikatika inakuwa tupo tu. Watalii wa ndani ni wachache, sababu hii biashara inategemea sana watu ambao wenye kipato cha hali ya juu, ndio ambao wamefanya matumizi yao wamemaliza, ndio wanakuja kununua vitu, bidhaa kama hizi hapa hizi. Kwa watu ambao wa kawaida kabisa inakuwa kununua ni vigumu kidogo, sababu wanajua kwamba nikinunua nitaenda kufanyia nini.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia biashara yako hii hapa ya uchongaji, yani unawauzia sana watu wanaotoka nje na sio hapa Tanzania?
Ni kweli kabisa, kwa sababu ukitaka kujua hilo, mfano mmoja hapo, hata viongozi wetu wa hapa ndani, wageni wengi wakitoka nje, wasanii wanataja wasanii, lakini wakija katika upande wa utoaji wa zawadi wanakuja kutoa vinyago. Hawatoagi CD au sijui nini, hapana, wanakuja wanachukua kinyago wanatoa zawadi, lakini sio wasanii ambao tuko wachongaji nini, mara nyingi watu tambuliki. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kaka huyu alivyojieleza na changamoto zake anazokutana nazo. Samahani, unaweza kuniambia maana ya hichi kinyago, yani maana yake?
Naam, hichi kinyago maana yake ni kwa lugha ya wenzetu tunawaambia kwamba ni baby care, kwa sababu huyu hapa ni mtoto na huyu hapa ni mama. Hapa inaonyesha huyu mama mikono yake imezunguka, amekuja kumshika huyu mtoto. Kwa hiyo hapa anamrusha mwanao, wanacheza. Kwa hiyo yuko na mwanae, baada ya kumnyonyesha anamfurahisha sana, mrusha, anambembeleza, anatulia, anacheka mtoto. Kwa hiyo mama anafurahi pamoja na mwanae.
Na nahitaji kujua pia kuhusu kiko hapo ulichokishika mkononi.
Asante sana. Huyu hapa ni mama pia, anatoka mtoni kuteka maji. Unaona hichi kibuyu amebeba maji na hichi kingine ameshika mkononi amebeba maji, na huyu mtoto naye amechukua mtungi amebeba maji pia. Kwa hiyo anatoka mtoni anaelekea nyumbani. Kwa hiyo kwa kawaida ni mama ambaye anamfundisha mwanae namna gani ya maisha jinsi yanavyoenda.
Okay, na pia nahitaji kujua kama kuhusu hicho hapo, maana sijakielewa kidogo kilivyokaa, sijakielewa.
Hiki hapa.
Na.
Hiki hapa hiki ni mtu ambaye amepata matatizo fulani, amekaa sehemu anafikiria jinsi gani matatizo aliyompata. Yani unavyoona huu hapa ni mkono ambao umejishika kichwani namna hii, unavyomuona hivi kajishika hivi, ina maana amekaa anafikiria mambo jinsi dunia inavyomzonga mambo kibao, anawaza vitu mbalimbali, majibu hayapati. Kwa hiyo kwa lugha ya wenzetu tunawaambia hii hapa ni thinking, ni jina ambalo tunaipa kinyago kile, lakini hapa ni abstract, ni kwa Kiswahili ni kivuli cha sanaa. Kwa mfano unaweza ukamwona mtu kwa mbali, lakini sura yake ikawa nini, hauioni. Na ndivyo alivyo huyo hapa, tunamwangalia kwa mbali. Kwa wasanii tunaita jicho la tatu. Asante sana.
Okay. Kama ulivyoweza kusikia, kiufupi tumeweza kumsikiliza mmoja kati ya wafanyabiashara wa soko la zamani Bagamoyo. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia kaka yetu hapa ametupa maelezo, tumeweza kusikia vizuri. Na kushauri wewe Mtanzania unanitazama hivi sasa, ulioko nyumbani unanisikiliza pia, Unakaribishwa soko la zamani Bagamoyo ili kuwasapoti wasanii hawa wachonga vinyago. Na nimejifunza kitu hapa kwamba kila kinyago kina maana yake na kila maana ambapo unaweza kununua wewe kikakusaidia. Kama kinyago hichi kinaelezea binadamu akiwa katika fikra, akiwaza kitu fulani. Kwa hiyo inakuhamasisha na kuhamasisha Mtanzania ulioko nyumbani, ukija unaweza ukanunua ukakiweka hata nyumbani kwako, kikakupa yani kufikiria, kikakupa akili nyingine tofauti. Maana kila kinyago hapa kina maana yake. Kama hii hapa ni kinyago cha baby care, mama akiwa anamjali mwanae, yani anacheza na mtoto wake. Kwa mama anayempenda mwanae nini, anaweza akachukua na akakinunua akakiweka nyumbani. Kwa hiyo mimi nawashauri wa Tanzania wote mnaonitazama hivi sasa, karibuni tuweze kuwasupport wasanii hawa, tuweze kusupport utalii wetu wa Tanzania, tuweze kutangaza Tanzania yetu, kwa sababu sisi bila wao hawawezi kufanya chochote. Support yetu ndio inahitajika, so watoke watu wa nje waje kusupport, hapana. Hii ni kazi ya wenzetu na sisi ni Watanzania na hii ni nchi yetu. Karibuni sana. Neno lako la mwisho kwa Watanzania, ungependa kuambia kitu gani?
Mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu kwamba tuthamini sana wasanii wa ndani na tuthamini kazi zetu tunazozifanya, kwa sababu kama tunathamini kweli kwa wenzetu ambao wako mafanikio yao yako vizuri, haswa haswa nalia sana na viongozi, kwa sababu utakuta kama nilivyosema kwamba viongozi wengi wasanii sisi wachongaji huwa watujali. Wanaweza wakafanya mambo yao, baadaye wanakuja kununua kinyago, wanatangaza mpaka kwenye ma TV wanaonyesha, wanampa zawadi yule mgeni, lakini sisi wenyewe wasanii mara nyingi wao hawatufuatilii sana. Kwa hiyo napenda sana tujirekebishe katika hayo, tuwajali wasanii, watujali wasanii ambao tunafanya kazi hizi.
Watanzania, tuthamini utalii wa nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu. Karibuni tuitangaze nchi yetu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Rukia Ali, na kipindi chetu kilikuwa kinaitwa Mali Kale. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Usisahau kusubscribe, like na kushare.